Mojawapo itatangulia linafanyika kesho. Kutakuwa na shindano la vilabu vya kodi katika shule za sekondari katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, na utahusisha shule takribani 59, ambao ni lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunajenga uhiari katika ulipaji wa kodi kwa kuanza jambo hili kwa vijana wakiwa bado wadogo, ili baadaye wakiwa watu wazima waweze kuwa walipa kodi wazuri, kwa kuwa watakuwa wanaelewa masuala ya kodi, wanatambua umuhimu wa kodi, lakini vile vile wao ni sehemu ya jamii kwa sababu wanaishi kwenye familia. Kwa hiyo watakuwa wanapeleka elimu hii kwenye familia, jamii wanayoishi, kwa sababu naamini kabisa baadhi yao watakuwa wafanyabiashara, wataajiriwa, watalipa kodi, lakini wengine wanaweza kawa ni labda wakandarasi, wanaweza kawa washauri wa kodi, na wengine huenda baadaye wakawa wafanya kazi ndani ya TRA. Kwa hiyo tunalifanya hili kama tukio mojawapo kutupelekea ile siku maalum ya tarehe 24. Tukio la pili ambalo tutalifanya katika mwezi huu wa 11 kuelekea siku ya kilele ni matembezi na mbio za shukurani kwa mlipa kodi. Hili tukio litafanyika tarehe 18 mwezi wa 11, itakuwa siku ya Jumamosi, na litahusisha wafanyakazi wa TRA, walipa kodi wetu, wananchi kwa ujumla, lakini wadau mbalimbali tunaoshirikiana nao ikiwemo wanahabari. Nategemea mtakuja kushiriki. Lengo ni kujenga mshikamano, kufurahia pamoja, kufanya mazoezi kwa pamoja, lakini pia kubadilishana mawazo tutakapokuwa tunafanya haya mazoezi. Zitakuwepo vipengele viwili wakati tutaanzia pale Gymkhana, ni eneo la kuanzia. Kutakuwepo na mbio na matembezi kwa kilomita 5 na ramani tutaitoa hivi karibuni, lakini vile vile kutakuwepo na kilomita 10. Sisi tunaita mbio na matembezi ya furaha, hatuiti marathon. Ni kwa sababu sisi tunalifanya hili kama sehemu ya kujenga mahusiano na ushirikiano na walipa kodi. Hatuendi kushindana, tunajenga mahusiano, kufanya mazoezi kwa pamoja. Lakini ukiachia mbali hizo kilomita 5 na kilomita 10, pale uwanjani pia kutakuwepo na mazoezi ya aina mbalimbali na michezo kwa ajili ya kujenga ushirikiano baina yetu walipa kodi na wadau wetu kwa ujumla. Na katika siku hiyo tarehe 18, mwaliko ni kwa watu wote. Yule atakayejisikia anataka kuja basi anakaribishwa. Tutatoa linki kwenye mitandao ya kijamii pamoja na ramani ya hizo mbio ili watu wanaopenda waweze kushiriki kwa kutenga muda wao hiyo tarehe 18.